Karibu tuendelee kuzitizama stori mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Kama ulikuwa ukipitapita kwenye mitandao ya kijamii na kukutana na klipu mbalimbali za mrembo Faima ama Fahyvanny, moja kati ya klipu zake ambazo ameweza kuziachia zilikuwa zikielezea swala zima la yeye kuweza kuelezea maisha ya mahusiano pamoja na maisha yake halisi ambayo yuko nayo kwa sasa, na aliweza kufunguka mambo mengi sana, na nadhani kabisa kama utakuwa ulifuatilia utakuwa unafahamu hilo, lakini kama hukufuatilia basi karibu pia niweze kukujuza kwa kifupi, kwa sababu kuna mengi ambayo mrembo huyu aliweza kufunguka moja kwa moja na kutuambia nini chanzo cha ukimya ambao aliweza kuonyesha kwa muda mrefu na sababu ya ukimya huo ilitokana na nini, lakini pia nini siri ya yeye na Rayvanny. Kwa hiyo pia yote hayo aliweza kutujuza. Sasa kiufupi kabisa ni kwamba ubize ambao alikuwa nao yeye na kuonekana kwamba yuko kimya, wengi walidai kwamba mrembo huyo ameweza kuachana na Rayvanny, lakini yeye alikataa na kusema kwamba sababu kubwa iliyoweza kupelekea yeye kuwa kimya ni ubize wa biashara zake ambazo amekuwa akizifuatilia kwa kipindi kirefu kidogo, na kwa sasa yuko China, kote huko anahangaikia masuala mazima ya biashara zake na anaweka mambo yake sawa ili kila kitu kiende vizuri kulingana na mipangilio ambayo ameweza kuiweka. Sasa maswali yakaibuka pia, watu wakajiuliza kwamba ni sawa, tunafahamu kwamba ukiwa busy na biashara zako unaweza kukaa kimya kwa muda mrefu, lakini tumezoea kumuona Faima ama Fahyvanny yule ambaye biashara zake nyingi zinadumu kwenye mitandao ya kijamii. Hilo nalo pia limekuwa kimya ama lilikuwa halionekani. Kwa nini aliweza kupotea kabisa hata kwenye mitandao ya kijamii akawa haonekani kabisa? Swali hilo likaibua mjadala kidogo, ambapo watu mbalimbali wakaanza kuweka comment na kulizungumzia hilo jambo kwamba huenda mrembo anajaribu tu kuwaweka sawa mashabiki zake kutokana na situation ambavyo inaonekana kwamba yeye na Rayvanny hawako sawa, na hiyo imepelekea kuleta mkanganyiko katika maisha yake, na moja kwa moja mrembo huyo akaamua kuja na trick ya kutuonyesha kwamba kwa sasa yeye na Rayvanny wako sawa, lakini masuala mazima ya biashara ndio yamekuwa changamoto. Hiyo ilikuwa ni issue ya kwanza, japo kuna mengi zaidi ambayo yalizungumzwa kwenye hiyo issue ya kwanza, lakini kwa kifupi kabisa nimeamua nikupatie hivyo ili uendelee na wewe kufahamu yale mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini jambo lingine la pili ambalo mrembo huyu aliweza kulizungumza ni issue nzima ya mahusiano yake na Rayvanny. Sasa kwenye hili bwana limeleta utata kidogo, kwa sababu mrembo mwenyewe hakwenda moja kwa moja kutueleza kwamba yupo na Rayvanny ama hayuko naye kimahusiano, lakini yeye alisema tu kwamba kila kitu kiko sawa. Ndiyo kauli ambayo alikuwa akizungumza. Hakuweza kukanusha kauli za wadau mbalimbali ambazo wamekuwa wakizisema kwamba yeye na Rayvanny kwa sasa hawako pamoja. Hiyo issue ilikuwa ikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na ndio watu wengi walikuwa wakitegemea kwamba mrembo huyo atakuja kukanusha hayo ambayo wengi wanayazungumza, japo yeye alikazia tu kwamba sababu iliyopelekea kuwa kimya ni ubizi wa biashara zake na sasa yuko China kuweka mambo yake sawa. Lakini kuna wengine ambao walikuja kutuambia kwamba sababu ya mrembo huyo kuelekea kupambana na biashara zake China ni yale yale tu changamoto ya mgogoro ambao yuko nao yeye na Rayvanny. Na ikumbuke kwamba kuna tetesi zilikuwa zikiendelea zikielezea yeye pamoja na Rayvanny kwamba wana mikanganyiko ya utofauti, na tunafahamu kabisa kuna trend iliendelea ikionyesha kwamba watu hao wawili wameweza kutengeneza hatua nyingine kubwa. Mrembo huyo aliweza kusemekana kwamba ni mjamzito. Sasa hatukupata taarifa yoyote ile ambayo inabatilisha kauli hiyo ya ujauzito, lakini pia kwa sasa tunamwona mrembo kwamba yuko nomo, hana ujauzito wowote. Hili jambo pia limekuwa likileta maswali kwa mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanafuatilia mastaa hawa kwa ukaribu zaidi. Kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini makubwa zaidi yakihusisha masuala mazima ya mahusiano, lakini na ukimya ambao umekuwa ukionekana kati ya Fahyvanny. Sasa kubwa zaidi ni kwamba Kumejitokeza maswali mengi sana kwamba mrembo huyu na Rayvanny kuna nini ambacho kinaendelea, na kumekuwa kuna watu wa karibu ambao wamesema mrembo huyu alikuwa akipitia wakati mgumu na machozi yalikuwa ndio sehemu yake ya kupatia unafuu wa kuenjoy. Maanake alikuwa akipitia maumivu makubwa sana, kwa hiyo kulia ama kutoa machozi mengi ndio kulikuwa kunampa unafuu wa yeye kupata furaha walau ili kuweza kuendelea kuwa na maisha mengine. Sasa hiki ambacho tunaambiwa kwamba mrembo huyu amekuwa na maisha mengine tofauti na yale ya mwanzo, yani kwamba kwa sasa hayuko kwenye mahusiano, ndio taarifa ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tubaki na yale ambayo mrembo huyu ametuambia kwamba yeye yuko busy na biashara zake, yuko China, na kubwa zaidi ni kwamba hajaweza kuachana na Rayvanny kama ambavyo tumeikoti kutoka kwake. Kikubwa zaidi, mimi naendelea kukusihi kuwa nasi kwa kusubscribe na kutani on notification ili uendelee kuenjoy kwa kila update na story mbalimbali.